Kushukuru uwepo wenu wote hapa, nikitangulia na kushukuru uwepo wa kamishna mgeni wetu rasmi, Commissioner wa Insurance, pamoja na bodi ya wakurugenzi wa NMB, wageni waalikwa, viongozi katika insurance company tofauti tofauti. Napenda kuwashukuru sana sana kwa uwepo wa jioni hii kwenye kufanikisha tukio hili la leo. Nadhani kazi yangu mimi sio kubwa sana. Kazi yangu nataka kuamini ni katika shughuli hii ya leo ni kujaribu kuelekeza tu bancassurance ni kitu gani, kwa sababu sokoni kumekuwa kuna maswali sasa hivi. Je, benki imeanza kuuza bima yenyewe ni nani? Inafanya nini? Assurance tunamaanisha nini na mtegemee nini kutoka kwa NMB na washirika wake katika kufanikisha hili swala la bancassurance. Kwa kuanza ningependa kudefine bancassurance ni kitu gani. Bancassurance ni utoaji wa huduma za bima au product za bima ndani ya benki. Hicho tu ndo tunachokimaanisha kwenye bancassurance. Pale ambapo ukiingia kwenye matawi ya benki na kupata huduma za bima na lina mteja huyu tunamuita insured, na lina mtu wa katikati yule ambaye kwa lugha tuliyoizoea tunaiita mawakala. Sasa sheria ya mwaka jana iliweza kuitambua benki na kusema sasa benki inaweza ikasimama kama entity na kuweza kufanya.
Historia ya bima kwenye nchi yetu imekuwepo muda mrefu sana tangu wakati wa koloni. Ila nitaongelea kipindi ambacho mimi nimepita. Mimi nimekuwa kwenye sekta ya bima kwa miongo minne. Karne, miongo ni 10, decade, Kiswahili. Ya, nimekuwa kwenye sekta ya bima kwa miongo minne na wengi hapo walikuwa hawajazaliwa. Kwa hiyo nimeshuhudia mabadiliko ya sekta ya bima katika nchi yetu. Kwanza kabisa tulikuwa na wanaita monopoly. Kwanza kabla ya hapo tulikuwa na kampuni za nje pia, kabla ya mwaka 67, kabla ya Azimio la Arusha, lakini nyingi zilikuwa ni matawi, zilikuwa ni branch. Makao makuu yalikuwa au Nairobi au Ulaya kabisa. Hapa kwetu kulikuwa na matawi, kwa hiyo ilikuwa sio kwamba ni kampuni kamili. Mwaka 63 mara tu baada ya uhuru, tumepata uhuru mwaka 61, serikali iliona umuhimu wa sekta ya bima na ikaanzisha National Insurance Corporation. National Insurance Corporation ilianzishwa sio kama kampuni ya serikali 100%. Ilianzishwa kama kampuni ambayo serikali ilikuwa na hisa 51%, alafu kulikuwa na Munich Re na Collingwood. Kwa hiyo ilianzishwa kama ambavyo tunaona sasa hivi baadhi ya makampuni kwamba serikali pia ina hisa. Ilianza katika utaratibu huo.
Insurance na kuwa ni benki ya kwanza kuwa na hii kitu. Lakini niishie pale ambapo Mr. Masawe wakati anatoa presentation yake alimalizia kusema umebima. Kwa hiyo na mimi I take that as a question, umebima? Kama mteja nina kujibu kurespond kwa swali lako umebima. Kwa nakuwa najiuliza umebima ndio na sio nimebima. Umebima ndio na sio. Kwa nini? Kwa sababu kubima ni muhimu, is important kubima, lakini kama mteja nategemea kwamba napobima zile benefit ambazo ni za kubima zionekane after kuwa nimefanya insurance. Kwa hiyo changamoto ya kwanza sasa, nije kwenye swali lako, changamoto ya kwanza ni wakati unapopata matatizo, unapopata shida, ule muda kwanza ni muda unaochukua kupata kulipwa compensation, lakini pia How much you are paid kulinganisha na namna ambavyo umefanya ile policy. Mimi ni logistics, kwa hiyo na bahati nzuri tunakopa na tunakopeshwa na benki. Unapokopeshwa truck na benki, unatakiwa kulipa rejesho kwa mwezi, na kwangu mimi binafsi huwa nachukua lile gari kama ni revenue center, na linatakiwa lile gari lifanye kazi, lijilipie bima yake, lijilipie mkopo wake. Sasa bahati mbaya nikapata ajali, nikabima sasa, kama Masai alivyosema, nikabima comprehensively kabisa, nikabima kabisa kabisa, kwa sababu nina wasiwasi. Amesema kwenye presentation yake kazi yake moja ni kumfanya mteja awe afeel comfortable. Sasa kuondoa ile risk nikabima ili kuondoa ile pressure vizuri kabisa, na nikalipa hela nyingi tu. Sasa nimepata shida, total loss, gari imedondoka kule Mbeya, kuna sehemu moja naita Tazama pale, imechumba kabisa ikadondoka kwenye, imebeba kopa ikadondoka kabisa kule Inyala, Inyala, yani imeenda ikapiga mbizi ikadondoka, imebeba kopa. Ile gari ilikuwa tangu nimechukua mkopo ilikuwa labda ina miezi mitano tu. Nikasema, nikawaambia watu wangu, hebu subiri niite kabisa mtu wa insurance aje apige picha hapo hapo, msiguse chochote. Nikaleta vijana, nikawaambia vijana lindeni, wakalinda, wakalinda pale. Nikaita sasa watu wangu wa insurance, kwanza kujua nani ni shida. Baada ya kumpata mtu anasema mimi natoka hapa, anatoka Dar es Salaam sasa aende Mbeya. Nikaambiwa kuna mtu anaitwa nani sijui, anaenda kule. Akaenda yule mtu baada ya maybe 2 weeks, mimi nimeweka watu wa kulinda, watu wa kulinda. Alipofika pale akatoka kuja kuandikiwa, kuna kitu anasema uje usaini ile kusaini dokumenti. Nikasaini madokumenti, wakanilazimishia. Nikamwambia jamani, mimi gari yangu niliinsure milioni 150, naambiwa ni wananiletea, wanaambia hapana, inabidi milioni 80. Nikamwambia hapana, mimi sikuinsure hivyo. Sasa naomba unapozungumza uelewe kuna point nyingine hapo inakuja, sisi wateja hatufundishwi ile policy, tuna sign tu. Kwa hiyo kujua ile policy imebeba nini sisi hatujui. Sisi tunajua tu comprehensive. Kwa hiyo we are not well, tunategemea maybe bank insurance itaingia kutufundisha pia, pengine hatujui. Unaona, mimi nazungumzia milioni 150, yeye ananiambia 80. Pengine yuko sawa, lakini mimi sikujua. Sasa yule bwana amekuja, anyway, to cut the story short, ilichukua 2 years. 2 years, 2 solid years. Kwa hiyo kulikuwa kuna mtu anaitwa broker hapo katikati anafanya kazi yake. Kwa hiyo ilichukua 2 solid years kuja kuwa compensated. Na compensation yenyewe walibase kwa 50 million, ndio kapiga mahesabu yao hapo wakatumia. Kwa hiyo sasa mimi nikajiuliza, sasa nalipa mahela mingi hivi, umebima? Unabima vipi? Unasema labda uombe Mungu tu, labda uende salama urudi salama, maana ukibima haisaidii. Au tukate ile ya kulipa traffic tu, akiona kile kibao pale umeenda, lakini unabeba ile riski lako tu. Ukisikia gari imedondoka huko, basi unajua utaanzia wapi, kwa sababu bima yenyewe haina msaada. Kwa hiyo hiyo ni challenge kubwa ambayo nina nyingine tena, nakupa story nyingine tena. Hiyo ilichukua 10 years. 10 years kabisa, mpaka tumeenda mahakama kuu. Mahakama kuu kutatua huu mgogoro wa hiyo bima. Kwa hiyo tunategemea. Kwa hiyo changamoto kubwa ni hizo kwamba okay, mimi naelimishwa kubima, lakini je, mainshura wakati ule wa compensation mnafikiria au mnakusanya tu? Unapokuja upande huo tunafaidika vipi sisi tunaobima ili tushawishike? Mimi nakupa those are, yani nakupa kabisa ni vitu ambavyo nime experience myself, sio kwamba nakupa story. Hiyo miaka 10 tulienda mpaka High Court. Kwa hiyo tunapambana na bima, mahakama kuu ikakubali tulipwe, bado wakaenda kuapili tena Yaani ni vita.
Vita ni vita.
Vita ni vita. Kwa hiyo changamoto ni hizo. Tunaamini Bancassurance NMB kwa uzoefu wao wataingia hapo katikati, na ndio maana nikampa biashara Bwana Masao, baada ya kuniambia hapo anaweza kuingia hapo katikati. Maana unajua una mkopo, gari imedondoka, alafu unatakiwa rejesho, ni shida, unapata pressure nyingi. Tunaamini pengine hawa wakiingia hapo katikati watatusaidia sisi, kwa sababu tunapenda kubima, hatutaki pressure.
Sawa sawa. Kama
Kwenye kukata bima, mteja unakwenda kwenye ofisi ambapo wanauza bima. Ofisi hizi wanazouza bima ni pamoja na kampuni ya bima, au unaweza ukaenda kwa wauzaji wa kati ambao tunaita intermediaries. Kama hujaenda moja kwa moja kwa kampuni ya bima ambayo wanasema unaenda direct kwenye kampuni ya bima, unaenda kwa dalali wa bima au unaenda kwa wakala wa bima. Na hivi sasa baada ya kupitisha kanuni za mwaka 2019 ambayo ni mwaka jana, unaweza ukaenda bank ambayo ni bank assurance agent. Sisi kama mamlaka ya usimamizi wa bima, wote hawa tunaowasajili tunahakikisha kwamba wana professional za bima. Huwezi kuruhusiwa kufanya biashara ya bima hapa nchini kama wewe huna elimu ya bima na una weledi, yani professionalism kwenye swala la bima. Na katika kusimamia hilo ni ili kwamba huyo mtu ambaye anaweza kukuuzia bima aweze kukuuzia bima, ni pamoja na kukupa elimu, kukueleza kwamba hiyo bima yako ni kwa ajili ya kitu gani. Kuna bima ya wizi, kuna bima za magari, bima za maisha, bima za kilimo, ziko bima za aina nyingi, bima za vyombo vya majini, ziko za aina nyingi. Sasa kwa kutumia weledi wake anakuuzia ile bima, utajaza labda proposal form au utamueleza, utamwandikia email, utaweza kucommunicate kwamba unataka kukatia bima kitu gani. Yeye yule mtu wa kati au kama ni kampuni ya bima atachambua. Akishachambua na kuweza kui rank kama kui rank ile risk kwamba iko labda ni kiasi gani na achaji premium kiasi gani ambacho ndo tozo la bima, ataweza kukupa bei ambayo unapaswa kulipa kwa ajili ya kupata bima ya aina fulani. Sasa tunachotegemea ni kwamba unapoenda, kama umeenda kwenye kampuni ya bima au hata umeenda kwa wakala au dalali, kuna kitu kinaitwa policy document. Mara nyingi kampuni ya bima huwa ina ni nyaraka ambayo inaeleza kabisa kwamba ni mkataba kati yako wewe na kampuni ya bima kueleza kwamba inakukava kwa ajili ya kitu gani. Sasa hilo, kama ulienda moja kwa moja kwa kampuni ya bima, unapaswa kuwa yule afisa ambao umekutana naye akupe elimu na kukueleza kwamba ni kitu gani umekuwa covered kwa ajili ya kitu gani, na yani ni riski zipi ambazo kama zikitokea kampuni ya bima itakulipa, na ni vitu gani ambavyo unapaswa usivifanye unapokuwa na hiyo bima, na ni vitu gani ambavyo unapaswa kuvifanya ukiwa na hiyo bima. Hizo zinaitwa exclusions na conditions ambazo ziko kwenye policy. Kwa hiyo kwa kifupi, kama mamlaka kwenye kusimamia soko la bima ni kuhakikisha kwamba watu ni professional na wanatoa ushauri ambao unaotakiwa. Kwa mfano, kwa mteja wetu inaelekea kwamba kuna kitu ambacho hakuelezwa na huyo aliyemkatia bima, au labda hakupewa nyaraka fulani ambayo inahusiana na hiyo bima yake, ndio maana ilipelekea labda kuchukua muda fulani bila kuweza kujua kwamba nini cha kufanya na nini. Kwa hiyo sasa, kwa kufuata baada ya kanuni hizi za 2019 kupitishwa, sisi kama mamlaka, unapoenda kwenye kampuni ya bima, unapoenda kwa wakala wa bima, unapoenda pale benki, mtu unayekutana naye pale ni mtaalamu wa bima, na yule mtaalamu wa bima.
Wote tunaona jinsi gani ushirikiano kati ya benki na MNOs umeweza kufanya financial inclusion Tanzania, nafikiri ni wa kwanza Afrika kwa kiwango ambacho tumeweza kufikia. Kwa hiyo mtu anayeongelea competition kwa maana haoni fursa.
Lazima ajiulize yuko kwenye dunia gani. Kwa upande wa bima kwa mfano, nachokiona mimi kama alivyosema, faida kubwa sana na ya uhakika iko wazi kabisa ya bancassurance ni hiyo ya kufika ambapo kampuni za bima, sio kampuni za bima tu, hata mawakala. Bima ina mawakala chini ya 500. Kama wengi sana, labda ni tangu nimeondoka TIRA kama wameongezeka 100 sijui, lakini watakuwa wakizidi sana 600. Hiyo itanirudisha kwa mteja. Mteja amesema alipata ajali Inyala. Mimi natoka Mbeya, kwa hiyo Inyala mnaifahamu. Akakaa pale wiki mbili. Unaona? Haikupaswa kuwa hivyo. Naamini kwa tunakokwenda, kwa sasa hivi mambo ya teknolojia, na mimi bila kusema uongo kabisa, benki zimewekeza sana kwenye teknolojia kuliko bima, na faida kwamba kote kote niko. Benki zimewekeza sana kwenye tehama, inaitwa kwenye teknolojia kuliko makampuni ya bima. Kwa hiyo naamini uwekezaji huo utakwenda kusaidia kwenye nitakupa mfano. Niliwahi katika kuhangaika na elimu na kufanya kazi, niliwahi kuwa kwenye kampuni ya bima moja Uholanzi. Ile kampuni slogan ilikuwa ni ring a bell, yani ukipata tatizo piga simu. Na ilikuwa, nataka kuona hii teknolojia, na ilikuwa ni kwamba mteja pale ofisini, wateja walikuwa hawaruhusiwi kuja. Mteja alikuwa akipata tatizo anapiga simu kwamba gari yangu imepata ajali. Pale ofisini tunapiga simu kwa huyo anaitwa asesa ambaye ndo alichukua wiki mbili sijui kuja. Asesa anakwenda kuangalia ile gari liliko, na ana muda wa siku moja kutuletea ripoti. Kwa hiyo anatuletea ripoti kwa mtandao, email, sijui kitu gani hiyo. Na ilikuwa ripoti ikifika, wakati tunamuuzia mteja bima, tulikuwa tumeshachukua account number benki. Kwa hiyo ripoti ikija, kulikuwa na ndani ya masaa 24 lazima hela iwe imeingia kwenye account ya mteja. Na naongelea mwaka 80 na ngapi Uholanzi. Kwa hiyo naiona Tanzania ya aina hiyo katika huduma za bima.
Kuna vitu vichache ambavyo sasa hivi vipo kwenye insurance company ambavyo vinafanya wateja tunakuwa na tunatamani insurance lakini unashindwa kufanya. Kwa mfano, labda mimi na gari 80 kwa mfano, value ya gari moja labda ni milioni 120. Ukipiga ukitaka compensation ya comprehensive inaweza ikaja mpaka maybe 432 million. Assume labda zina ni half half, kwa hiyo unatakiwa kulipa maybe 216 million kwa mfano at once. Kidogo ni shida, unapata shida. Kwa hiyo ninaamini pengine mteja anatamani, lakini sasa hivi unatakiwa ulipe full ndio upate insurance. Kwa hiyo unakuta kwa kuwa hana ule uwezo wa full, inabidi akate ya trafiki, lakini hapendi. Kwa hiyo tunaamini pengine bank insurance watakuja na solution sasa.
Hasara.
Kama Infinix wao pia wanataka bando, wanataka na squeeze back
Ninatambua uzinduzi huu wa NMB ni muhimu sana na unakuja miezi kadhaa baada ya uzinduzi wa kanuni za huduma za bima kupitia benki ambayo ni Bancassurance.
lakini mtu kama Infinix wale
Hii inaonyesha NMB ipo mstari wa mbele kwenye mikakati ya maendeleo ya serikali na pia kiuchumi.
masharti sana wana shida sana.
Nawapongeza sana NMB kwa hili. Ni matumaini yangu kuwa ushirikiano na ubia kati ya NMB na makampuni ya bima nchini utakuwa na utakuwa wa tija kubwa ambazo zinatolewa na makampuni ya bima ambazo ndo tunasema zina mchango wa chini ya 1%.
Nikwambie kitu moja.
Lakini tukiangalia kwa ujumla wake, tunaposema mchango wa sekta ya bima, kuna bima zingine ambazo TIRA haisimamii. Nafikiri Ni muhimu tunapofanya reporting ya mchango wa bima tukaangalia kwa upana wake, tukajumlisha NHIF, tukajumlisha mifuko ya jamii, tukajumlisha Workers Compensation Fund. Zote hizo ni bima, ila kwa vile sisi tunasimamia bima binafsi, basi tunajikita kuangalia kwamba hizi bima binafsi mchango wake ukoje katika pato la taifa. Tunategemea sekta ya bima iwe na mchango katika pato la taifa ifikie angalau 3% kwa mwaka 2021 na 5% kwa mwaka 2024. Tunaamini kwa kupanua wigo, kwa kutumia mabenki kutawanya, kusambaza hizi bima, tutaweza kufika katika haya malengo ambayo tumejiwekea. Na tumeweka malengo kwamba angalau 30% ya watu wazima nchini wapate huduma za bima kufikia mwaka 2021 na 60% ya watu wazima wawe na bima angalau moja kwa mwaka 2024. Yote hii inawezekana kama hii mipango mikakati yote itaweza kufanikiwa, ikiwemo na benki kujiingiza katika uuzaji wa bima, tutafikia hayo malengo. Vile vile sekta ya bima ina malengo ya kuwafikia angalau 45% ya wananchi waweze kuwa na uelewa wa bima ni nini kwa mwaka 2021 na 60% kwa mwaka 2024. Kwa hiyo hivi ni vipaumbele ambavyo tunapenda sekta ya bima iweze kuvifikia kwa kipindi cha muda ambao umewekwa kwa kutumia njia mbalimbali ikiwemo na matumizi ya bancassurance, matumizi ya TEHAMA na mikakati mingine ambayo tumeiweka. Kwa muktadha huo, mnaelekezwa kutekeleza huduma za bima kupitia benki kwa umahiri, professionalism, na kwa kufuata kanuni za bima. Pia mtafakari jinsi sekta hizi zinavyoweza kutumia teknolojia zinazojitokeza kama vile mifumo ya malipo ya simu ili kutoa bidhaa za bima na huduma kwa wananchi wa Tanzania. NMB, kampuni za bima na wadau wengine lazima waendelee kuweka mazingira wezeshi ili kuhakikisha kwamba upatikanaji wa bidhaa na huduma za bima unaongezeka na kuimarishwa ili kufikia Watanzania wengi. Hatua muhimu na ya haraka ambayo ninawahimiza NMB na wadau wote wa bima ni kuweka juhudi zaidi katika programu za elimu kwa umma na kuwa na bidhaa zinazokidhi mahitaji ya wananchi walio wengi, hasa wakulima, wafugaji, wavuvi, mamalishe, babalishe, wamachinga na baadhi ya magrupu ya Watanzania. Mtakubaliana nami kuwa uelewa mdogo wa wananchi katika masuala ya bima, kutokuwepo bima zinazokidhi mahitaji ya wananchi walio wengi, kutokuwepo na mawakala wengi wa bima maeneo mengi hususan vijijini, mabenki mengine nchini yatakata nia ya kuanza kuuza bima kama NMB. Kwa maneno haya machache, natangaza kuwa utoaji huduma za bima kupitia benki ya NMB, yani Bancassurance, na kampeni yake ya uhamasishaji wa upatikanaji wa bima imezinduliwa rasmi.